Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambia kwamba Lebanoni imevamiwa na jeshi la Israeli kwa mashambulizi makali mchana huu. Jeshi la Israeli limetangaza kuwa limefanya mashambulizi mapya ya anga katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti. Wanakwambia muda mfupi tu baada ya kutoa wito kwa wakazi kuhama. Hata hivyo, shambulio la Israeli mashariki mwa Lebanoni pia limeua takribani watu 6. Wanasema wimbi hili la mashambulizi linakuja wakati Lebanoni ambapo inatathmini mapendekezo ya Marekani ya kusitisha mapigano ambayo yanajumuisha usitishaji wa mapigano kwa siku 60 na kupelekwa kwa jeshi kusini mwa Lebanoni, kulingana na afisa mkuu wa Lebanoni aliyenukuliwa na shirika la habari la AFP. Mpango wenye vipengele takriban 13 ambao umewasilishwa na balozi wa Marekani katika mji wa Beiruti Lisa Johnson pamoja na waziri mkuu wa Lebanoni Najibu Mikati na spika wa bunge Habib Hebri. Msemaji wa Kiarabu katika jeshi la Israeli ametoa wito katika majukwaa kadhaa siku ya Jumamosi asubuhi siku ya jana Novemba 16. Alizungumza mara tatu juu ya wakazi katika vitongoji vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanoni, akidai kuwa wako karibu na miundombinu ya Hezbollah ambayo jeshi la anga la Israeli lilikuwa linajiandaa kushambulia. Anasema siku ya leo kulikuwa na mfululizo wa mashambulizi matatu katika ngome hiyo ya kundi hilo la Kishia. Mashambulizi ya mabomu pia yamelenga jiji la Tiro kusini zaidi siku ya Ijumaa pamoja na Jumamosi jana kwa jumla, kulingana na msemaji wa Israeli. Amesema maeneo takriban 160 yamepigwa na jeshi la anga huko Lebanoni. Na katika upande mwingine wanasema kwamba kuna ongezeko la roketi ambazo zimetoka Lebanoni kufikia adhuhuri. Wanasema hesabu ilikuwa ni 55 na athari kadhaa za moja kwa moja katika nyumba. Hezbollah inadai kwamba ililenga vituo vya kijeshi vya Israeli tangu mwanzoni mwa juma. Kundi hilo limerusha makombora mengi ya kuzindua makundi ya ndege zisizokuwa na rubani ili kuvunja nguvu mifumo ya ulinzi ya Israeli kama IDOMS. Wakati huo huo, kundi hilo la Hezbollah limesema kwamba limeshambulia maeneo ya kistratejia kilichopo kaskazini magharibi mwa bandari ya Haifa kama ni kituo cha kistratejia cha ufuatiliaji pamoja na udhibiti wa jeshi katika utawala wa Israeli katika pwani ya kaskazini mwa Palestina ambayo inakaliwa kimabavu. Jeshi la Israeli limekiri kuwa asubuhi ya leo bandari ya Haifa katika eneo la Al-Jalili huko kaskazini mwa Palestina ambayo inakaliwa kimabavu ilishambuliwa na makombora mazito yasiyopungua 35 kutoka kusini mwa Lebanoni. Kituo cha taarifa cha vita cha Hezbollah ya Lebanoni pia kimetangaza kuwa wapiganaji na wanaharakati hao wameshambulia kwa makombora makao makuu ya brigedi ya Golani kaskazini katika mji ambao unakaliwa kimabavu wa Ekles katika makao makuu ya brigedi ya magharibi katika jeshi la huko la Israeli. Na wakati mashambulizi hayo yakiwa yanaendelea kati ya Lebanoni pamoja na Israeli, wanamgambo hao wa Hezbollah pamoja na jeshi la IDF, Katari imeonya kuhusu kupigwa marufuku shirika la UNRWA. Wanasema serikali ya Katari imeonya kuhusiana na hatua ya kupigwa marufuku shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina la UNRWA na kusisitiza udharura wa kuheshimiwa haki za Wapalestina. Onyo hilo limetolewa na Sheikh Jassim Thani, ni mmoja wa wajumbe katika ujumbe wa huduma wa Katari katika Umoja wa Mataifa, na kusisitiza kuwa msimamo wa Doha kuhusu shughuli za shirika hilo la UNRWA huko thabiti. Afisa huyo wa Katari katika Umoja wa Mataifa amebainisha kuwa nchi yake itaendelea kutoa himaya na uungwaji mkono wake wa kidiplomasia pamoja na kifedha kwa taasisi hiyo. Aidha, ameonya kupigwa marufuku shughuli za shirika hilo kutasababisha madhara hatari ya kibinadamu na kisiasa, hasa kunyimwa huduma muhimu mamilioni ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza na katika ukingo wa magharibi katika mto Jordani. Hivi karibuni bunge katika utawala wa Israeli lilipitisha sheria kuidhinishwa na wawakilishi takribani 92 dhidi ya upinzani wa wawakilishi 10, ambavyo inapiga marufuku shughuli za shirika hilo katika maeneo ambayo yanakaliwa kimabavu na utawala huo pandikizi tangu mwaka 1948. Na wakati huo huo, kamishna mkuu wa shirika hilo ameonya kwamba endapo sheria ya kupiga marufuku shughuli za shirika hilo zitatekelezwa, basi anakuambia kutatokea maafa makubwa yakiwemo katika sekta ya elimu. Mpenzi mtazamaji, Tunaambiwa kwamba jenerali wa Nigeria amesema kwamba magaidi pamoja na waasi katika bara la Afrika wanatumia silaha za Israeli. Jenerali mstaafu wa jeshi la Nigeria ambaye alikwenda katika nchi kadhaa za Afrika zikiwemo Mali pamoja na Liberia kwa ajili ya kulinda amani, amefichua kuwa silaha nyingi ambazo zimepatikana kutoka katika magaidi pamoja na waasi katika nchi tofauti zinatoka nchini Israeli, jambo ambalo limewekwa wazi na mkono wa Wazayuni katika migogoro ya ugaidi ambayo imetokea katika baadhi za nchi za Kiafrika. Katika mahojiano maalum na Iran Press katika mji wa Abuja kuhusiana na hali ya sasa ya Mashariki ya Kati, Jenerali Garus Gololo amempongeza Rais Bola Ahmed Tinubu ambaye ametoa wito wa jamii ya kimataifa kuchukua hatua kali za kukomesha mauaji ya kimbali ya Israeli dhidi ya Palestina kwa kuitangaza Palestina huru, mji mkuu wake ukiwa ni Quds tukufu. Gololo ameongeza kuwa Waisraeli walikwenda Palestina kama ni wageni, lakini baadaye wameteka karibu ardhi yote ya nchi hiyo na wanaendelea kuua watu. Mimi ni mstaafu wa jeshi na linapokuja suala la kivita, hutakiwi kushambulia hospitali, misikiti, shule wala kuua watoto, lakini Israeli inafanya yote haya, wanaua hata wanawake wenye mimba. Jenerali huyo mstaafu wa Nigeria ameelezea kuwa ninavyofahamu mimi, haya ni mauaji ya kimbali, hii haijawahi kutokea duniani. Jenerali huyo ambaye ni chifu wa chama tawala cha Nigeria cha APC amehoji kwamba unafiki wa Marekani pamoja na mashirika ya magharibi ambayo wamekuwa wakitetea msimamo ambayo inahusu mzozo wa Russia pamoja na Ukraine na kufumbia macho mauaji ya kimbari ambayo yanafanywa na Israeli. Ameuliza kwa nini Marekani pamoja na washirika wake wanaizungumzia Ukraine lakini wameifumbia macho Gaza? Kuna tofauti gani kati ya damu ya watu wa Ukraine na ile ya Wapalestina? Hii ni wote si binadamu. Ameongeza kwa kusema kwamba wanaipa Ukraine silaha za kupigana na Russia, lakini kwa nini pia hawawapi Wapalestina silaha ili kujilinda katika mauaji yake pamoja na Israeli? Wanawaita Wapalestina ni magaidi, lakini Netanyahu ndiye gaidi mkubwa zaidi, alisema jenerali huyo. Ameuliza kwa nini Marekani pamoja na washirika wake wanaizungumzia Ukraine lakini wameifumbia macho Gaza? Kuna tofauti gani kati ya damu ya watu wa Ukraine na ile ya Wapalestina? Hii ni wote si binadamu. Ameongeza kwa kusema kwamba wanaipa Ukraine silaha za kupigana na Russia, lakini kwa nini pia hawawapi Wapalestina silaha ili kujilinda katika mauaji yake pamoja na Israeli? Wanawaita Wapalestina ni magaidi, lakini Netanyahu ndiye gaidi mkubwa zaidi, alisema jenerali huyo.